Alafu unamwona mtu anapita anarudi, mtu anapita anarudi. Lazima we akili, unajua mimi ni kiongozi eh? Kuna signs nikiziona najua tu hapa nahisi kama hakuna usalama. Nikamwita yule kijana. Nikamuuliza we nani? Niambia mama mimi Jonathan. Unafanya kazi gani? Akasema mimi napika chips hapo hotelini. Nikamwambia mbona kama unapita unachunguza au kuna nini? Akasema hapana, nilikuwa napita tu, anatoka jiko la nyuma ya nyumba anaenda jiko la mbele huku ambako tuna serve. Kwa alivyosimama mbele yangu siku hiyo nikamwambia, do you remember that day ulivyokuwa unanichunguza mpaka nikahisi kama unanichunguza? Akasema yes mama. Nikamwambia there you are. Kwa hiyo ulikuwa kazini? Akasema hapana. Kazi gani mama? Nikamwambia huyo mwenzake, jina sikumbuki, yule kijana sijui anaitwa nani yule aliyekuja kuomba kazi. Nimesahau jina lake, nitalitafuta. Yule ambaye alitumwa kupata kazi, asipopata kazi atauawa. Sasa yule akamwambia mwenzake, anamwambia sasa huyo Hashim, bwana ongea yote, mimi nimeshaeleza kwamba ulikuwa hapa mwezi mzima na umeshindwa masharti, na wewe mama anakupigia simu kila siku upokei. Na ni kweli kutoka moyoni. Unajua huyu Mungu bwana hapikiwi chai. Like wiki moja kabla mimi sijaja jimboni, kabla hiyo tarehe 10 na tarehe 9 kuna moja hayo mambo yanatokea. Mdogo wangu ambaye ni mwalimu alikuwa hapa, amefunga shule au amefanyaje, nilimwomba one week anisaidie hotelini kwa sababu niona kuna vitu havieleweki. Yule mwalimu alivyokuja hapa, alivyokuwa na supervise ndani ya wiki, kuna siku akaenda jikoni kule ambako vyakula vinapikwa. Kwa sababu mabasi ya Kiingereza tunafahamu yana dakika 5 tu, hayakai. Yule mwalimu akamkuta Hashim akiulizwa, ambaye ni Jonathan, akiulizwa na agent wa mabasi mojawapo vijana wa maagent, akimwambia Hashimu, mama mbona anakupigia kila siku, mama anakutafuta upokee simu zake, mama anasema vipi, mbona hakuelewi?
Ambaye ni Jonathan.
Mdogo wangu kumbuka mdogo wangu mimi nimemtuma, ana wiki nataka anirekebishie hoteli hapo, kuna vitu haviendi sawa. Mdogo wangu anamsikia Hashimu akiambiwa na huyo agent, mambo vipi, mbona mambo hayaendi, mama anauliza. Kwa mdogo wangu akahisi mimi nimemweka mtu mwingine kana kwamba yeye simwamini. Si umeelewa sasa kwamba kama mama alinituma mimi na supervise namrekebishia mambo yake, kwa nini tena mama anamtuma huyu agent, anatuma mpaka kwa vijana jikoni na kuambia vijana, mama anasema mbona Hashimu, mbona hueleweki, Jonathan mbona hueleweki? Mdogo wangu akamfata Hashimu akamuuliza ni mama yupi? Ni huyu huyu Pauline. Kwa sababu kama binadamu napo utajisikia vibaya kwamba ina maana huyu dada hajaniamini. Hashimu akasema hapana, ni mama mwingine tu wa mambo yetu huko mtaani bro. Nadhani sasa unaelewa kwamba Hashimu alikuwa kazini. Hashimu akamwambia hapana. Anamuita mjomba. Mjomba hapana. Anamwambia mdogo wangu mjomba. Mjomba hapana, huyu ni mama mwingine tu, mambo yetu mimi na huyu ya mtaani. Sasa connect the dots. Huyu anasema Hashimu ametumwa na kazi ya mwezi mzima, ila hapokei simu za mama. Mama anatuma watu wengine, agent wa basi anajifanya anaenda kuchoma sigara kule nyuma jikoni, kwa sababu ni maagent wanaleta mabasi hapa, kwa hiyo anakimbia kule jikoni sometimes wanaenda kuchoma sigara, of which tuliwakataza kwamba jikoni mtu asiende, sio? Sasa mdogo wangu anamkuta akimsemesha Hashim, Hashimu anamwambia ah, sio mama Pauline, ni mama mwingine ambaye wewe humfahamu. Ndio sasa tunaongea na Hashim. Mwenzake anamwambia ongea yote, mimi nimeamua kueleza ukweli, wewe uko hapa kikazi na umetoka Kenpark. Nani meneja aliyemwajiri mzee Shayo ndo tunamwita sasa, njoo sikiliza habari. Huyu ule mwajiri kumbe ni wa Babati. Babu akaja akamwambia wewe Jonathan, mwenzake yule aliyetuma akasema ah, huyu sio Jonathan, anaitwa Hashim. Tukamuuliza majina hayo ni ya kwako? Akasema ndiyo, majina yote mawili ni ya kwangu, ya Kikristo na Kiislamu. Wewe ushawahi kuona wapi mtu anamiliki majina mawili ya Kikristo na Kiislamu?
Inawezekana maisha haya.
Tukasema okay, kama ni ya kwako sawa, ila hapa umejitambulisha kwa Jonathan. Mwenzake akasema huyu ni Muislamu anaitwa Hashim, alikuwa anafanya kazi Kenpark, amedanganya kama aliwaambia ametoka Dodoma.
Ndio namuuliza babu, ulivyomwajiri? Anasema tulivyomwajiri siku hiyo kijana wetu wa chipsi alipata dharura, aliacha kazi. Masuala ya kifamilia. Kwa hiyo hatukuwa na mtu. Yeye alivyoleta CV yake siku hiyo tukampokea, tukamwambia utuletee basi details zako. Unaitwa nani, unaishi nani, mdhamini wako nani, namba zako za simu, majina yako, kila kitu, lakini njoo tuanze kazi. Si unafahamu kazi yetu hizi eh? Mtu ana shida ya kazi, wewe una shida ya mfanyakazi, unamwambia details tutaleta baadaye tufanye kazi. Wakamchukua katika mazingira hayo. Tangu siku hiyo meneja anasema Hashimu hajawahi kuwapa ushirikiano wa simu wala wa passport size wala wa namba ya simu wala chochote. Anapika chips ya asubuhi, si amehamia hapo, analala hapo sasa. Akishamaliza wamefanya usafi, wanapika vyakula saa 7 mabasi saa 8 yanaisha hapa, inakuwa imepita. Hashimu anapotea, haonekani. Wameenda naye mwezi mzima, hatoi namba kwa mfanyakazi yoyote, hana urafiki na yoyote, meneja hapewi namba, passport hailetwi, ni chips zinapikwa, kuna kucha, kuna chwea, sijui kunafanyaje hivyo. Hatoi ushirikiano. Wao yule dada wa jikoni hawa pamoja na meneja huyu babu Lashayo wakawa nawaza huyu mtu kwa nini hataki tupe ushirikiano? Hawapati majibu. Si unafahamu sometimes mtu yuko kazini anakwambia tu, ah, babu samani nimalize kupika chips nitawapatieni. Baada ya hapo haonekani. Akirudi ni jioni, watu wametawanyika, kila mtu amechoka hivyo. Kesho tunaingia kazini. Sasa tukamuuliza Hashim, kwani imekuwaje? Hebu tuambie, ni kweli umetumwa? Kwa sababu mwenzake alishaamua kuongea ukweli. Hashimu hakuzungusha maneno.
Yule wa kwanza yule kuzungusha maneno.
Yule kwanza, yule wa mwanzo huyu alisema alitumwa, anataka kuwa main cooker, yule ambaye alikuja, yule mwache, yule sijui jina lake ni nani. Huyu Hashim sasa ambaye alikuwa anapika chips hapa. Kwa hiyo kuzungusha maneno. Baada ya mwenzake kusema wewe unaitwa Hashim, wewe sio Jonathan. Akasema okay, ni kweli mama, mimi nimetumwa. Ni kweli nimeajiriwa hapa. Ni kweli nimedanganya jina, nimejiita Jonathan, mimi ni Hashim. Nimetumwa na mama Kenpak, kanipa madawa mawili. Zimefungwa, huwezi kuamini, kwenye pakiti kama zile za MSD za dawa. Akasema moja nishamwaga kwenye compound yote, ili wafanyakazi, iwe ni wateja, iwe ni mabasi yanaingia hapa, yakiingia yaingie tu na kutoka. Biashara yote isifanyike hapa, hiyo hoteli ifungwe. Kaambia okay. Kwa hiyo dawa ulishamwaga sana? Akasema ndio. Wapi? Maeneo ya parking, getini. Na kwa kuwa alikuwa analala hapa, anasema haikumsumbua. Kwa sababu ni mfanyakazi hapa, akizunguka akija kukaa huko utamfuatilia. Ni mtu wa hapa. Angekuwa mgeni ungesema mtu anafanya nini? Nikamwambia hena nyingine, akasema nyingine ndio hii hapa ninayo, iko kwenye begi, nimepewa ili nije nikuwekee wewe kwenye chakula. Nikamwambia what? Akasema ndio. Unayo? Ndio. Iko wapi? Kwenye begi. Kalete. Huwezi kuamini ule kijana alitoka. Nitakupeleka na hivyo vyumba mahali tunazungumza na vyumba viko wapi. Pale tunapozungumza chumba kinachofuata cha wasichana, kinachofuata cha wavulana. Akatoka zake na kuna milango iko wazi, hata angekimbia. Hatukumpa escort yoyote. Akaleta rasket yake. Akaiweka hapo mbele. Akaja akatoa dawa hii hapa. Nikamwambia kwa hiyo ndo una mpango kuniwekea, hujaniwekea? Akasema sijakuwekea. Nikaanza kulia. Mama, umeshaniua, niandike hata wosia kwa wanangu, nimewakosea nini? Kwa hiyo umeshaniua. Akasema mama, hapana. Kumbuka mimi na wewe tujaonana hata siku ile wakati nakuchunguza ulikuwa hujala. Na niliambia wewe huli chips, unakula ndizi, nyama, wewe una sukari. Imagine mpaka anafahamu vyakula ambavyo nakula. Huli vyakula vya mafuta, wali, pilau huli.
Wakati watu wa mjini wanasema sasa hivi ukipata jambo la kukasirisha, yani sio unakasirika, yani sukari inapanda. Wakati huo na wewe yani nataka kufahamu reaction yako ilikuwaje?
Of course nilikuwa nalia, nilijiona kama nilishakufa. Niwe tu mkweli. Kwa sababu kama mtu anakuambia dawa hii hapa na nina uhakika gani kama hajaniwekea hata kama ni wewe. Nilichosikitika tu ni kwamba kwa nini ananiua na kwa kosa gani? Mbona yeye ni mtoto mdogo? Kwa nini amekubali kutumika kunidhuru? Si angeniambia basi mama, nimetumwa hivi hivi hivi, hata hiyo hela nayolipwa mimi ningempa kuliko aniangamize maisha yangu. Kwa nilikuwa nimesikitika sana kwamba hata kama yule mama ana ugomvi na mimi, kama ifikia hatua ya kuwekeana kama ni sumu au dawa sifahamu, yeye asingetumika, bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo nikabaki kulia pale, katibu mzee Lashayo yule mwalimu akawa ananituliza, anasema mama, kwa kuwa tangu tumemwajiri wewe kweli ulikuwa bungeni.
Hebu tumpe nafasi aongee. Nikamwambia sawa aseme. Akasema mama, kweli sijakuwekea, si unaiona iko sealed na bado iko nzima, iko nusu. Imekaa kama pumba za mchele. Imesagwa rangi ya pumba, si unaifahamu ya mpunga.
Ndio.
Imekaa hivi. Kwa hiyo nikaanza kulia hapo na nini nini nini. Baadaye nikasema hivi sio tabu, hili jambo lishakuwa kubwa. By the way lishakuwa kwenye saa 6 hivi sasa. Unajua mahojiano kwa sasa sikuwa peke yangu. Watu wanasema kwa nini ulikaa nao muda mrefu? Kuna mtu anahoji kwamba ulikaa nao muda mrefu. Sasa mudi mtu amekuja yuko umemwajiri kwako, anakueleza hizo comedy, hauko peke yako ukimhoji, unachukua dakika 5 kumhoji na kumwelewa.
Kwa sio rahisi kwa sababu matukio yalikuwa yanaenda continuous.
Sio rahisi tena kweli. Kumbuka kuna watu kama wanne watano wanataka, kila mtu ana maswali yake. Yule inabidi atujibu. Unakaa naye kuna muda ambao umepangwa kwamba mhoji mhalifu kwa dakika ngapi? Mimi hilo ndo sijaelewa kabisa kwenye moyo wangu.
Na ngumu zaidi walikuwa wanasema maneno ya kuua, hayo ndio
Ambayo ni magumu. Kwa hali ya kawaida wakati mwingine tuvae viatu vya mimi Paulina. Uko hotelini kwangu unaniwinda na kuuliza, unasema dawa hii hapa nimetumwa. Unauliza umetumwa na nani? Kwa shilingi ngapi? Anasema nalipo shilingi 100,000 mpaka nikupate. Mwezi ukiisha nalipwa 100,000. Ashalipwa laki yake. Mimi hapo jikoni namlipa na mimi 100,000 kunichongea tu chips. Kwa hiyo na hela zake anakuja huku na huku ananisaka mimi.
alikuwa kwenye mission kama ya 100,000 tu. Kwa hiyo angefanikisha mwezi mmoja.
200,000. Mimi akisingeniambia nimpe hata milioni tu ningempa kuliko kunitoa roho. Kwa hiyo ni tukawa tunamhoji. Baadaye ndo tukaamua kumuita askari kwa sababu kwa kweli kwa hali hiyo sasa ya huyu anasema bila kunipa kazi nitakufa. Huyu anasema mimi hapa nimeweka kambi na kusaka sikuoni mwezi mzima. Alafu mwenzio mimi na dawa hapa na mzigo nataka nikuwekee huonekani. Mimi kule natafutwa na mama. Bosi wangu alinipa kazi nashindwa kujibu simu zake maana wewe huonekani uko wapi? Nashukuru leo nimekuona. Brother. Si ni binadamu jamani, fikia hatua muelewe kwamba hata mimi na moyo. What I did, kama kosa langu kweli ni kosa, ni kuwapeleka polisi. Mwingine yoyote asingeweza kuthubutu kuwapeleka polisi hawa watu. Kweli kabisa kwa maisha ya leo, mtu angemalizana nao mapema sana. Leo mimi natuhumiwa nchi nzima, dunia nzima kwa sababu nilitii sheria bila shuruti, nikawapeleka polisi. Wewe ungeweza kuwapeleka polisi? Yaani huyo Hashimu ungempeleka polisi tuongea.
Sasa pale kuna kitu kilitoka kimesambazwa. Unajua hii ni dunia ya kimitandao. Kilitokea kitu kimesambaa pale kwamba kulikuwa kuna purukushani pale ndani na nini na nini. Zile sauti zilirekodiwa na nani?
Sauti za vipi? Tulikuwa tuna moji tu. Sauti ni kwamba tuna moji. Maana si tulikuwa tunakaa naye tunahoji kwamba tuambie dawa umepewa na nani ili umfanyie nani, si ndio? Huwezi kujua alirekodi au imekuwaje. Lakini wewe uliona kuna hizo sauti, ulisikia mtu anapigwa? Sio kweli. Ni mahojiano tu ya mahojiano kama hivi. Mimi na tunaongea hapa, mtu anaweza akawa anaturekodi. Kwa hiyo baada ya hapo tukaamua kumpeleka wapi? Polisi.
Hii hoja ya kuingiziwa chupa ambayo ilikuwa imesemwa sana, nataka kuifahamu ukweli wake.
Kwanza nikuambie, wakati tuna wahoji, kama unakumbuka, nilikuambia siku hiyo Mwenyezi Mungu anatuona, kwa sababu mpaka leo naishi kwa neema za Mungu. Hatukuagiza hata chakula. Mezani kwetu hapakuwa na chupa ya maji wala ya soda wala ya bia.
Hotelini hapa.
Ni hotelini sahihi, ni sahihi.
Hapa ni hotelini, chupa zipo tu zinaweza kupatikana.
Sikiliza, ni sahihi zinapatikana. Zinapatikana zozote tu zile. Lakini siku hiyo si ndio nakueleza sasa ukweli wa jambo. Hata kunywa maji hatukunywa, hata kula hatukula. Lakini mimi sikuwa peke yangu. Tayari ameshakuwa meneja wa jikoni na wa kaunta. Tayari yuko katibu wangu, tayari yuko yule mwalimu, tayari yuko yule aliyesema ametumwa kupata kazi, tayari yuko Hashimu. Mimi ni mtoto wa kike peke yangu. Hivi chupa ya kwanza, maana anasema aliingiziwa chupa nne za bia. Labda nikuletee, labda wewe inawezekana wewe bia uzifahamu. Chupa za bia unazifahamu?
Kwa dunia hii ninazifahamu.
Unazifahamu?
Yeah.
Zina urefu wa lita, sio? Hebu panga lita 4. Alafu jamaa anasema zote alizimeza. Zikaingia. Hajachubuka, hajajeruhiwa, hakuna mchujo wote huko chini. Inakuingia akilini? Alafu mbaya zaidi anasema alikalishwa hivi kwenye meza. Mpaka meza ya hotelini walichukua, na kwamba nimemshikia bastola wakati tunamuingizia hizo chupa tukazipanga.
Wewe unamiliki bastola?
Wala sitegemei kwenye maisha yangu. Sio kumiliki, hata kuomba, hata hizo ndoto sitegemei.
Hujawahi kabisa kumiliki?
Sitegemei.
Kwenye rekodi za kumiliki silaha upo?
Tafuta popote, nenda kwa mwenyekiti wangu wa mtaa wa Ngarenaro, kamuulize. Na wala siogopi kuitangazia dunia kwamba bastola sina na sitegemei na wala sina mpango huo. Kwa sababu mimi ni mbunge wa wananchi. Namiliki bastola kwa ajili ya nini? Wananchi hao wananipa kura, mimi ndo wananilinda. Mimi nikikaa mahali kila mtu anaita Paulina. Haya, hiyo bastola naimiliki ya kitu gani? Inilinde kwenye nini? Na mimi nakaa na burungutu la hela kiasi gani nyumbani kwangu mpaka niwe na bastola? Mshahara wangu ni wa kawaida kabisa ambao mtumishi wa serikali analipwa. Hiyo bastola naimiliki inalinda kitu gani?
Tuendelee sasa.
Ni maneno ya wahuni tu. Kusherehesha mambo yao ambao wameyapanga.
Katika maelezo
tukawaita maaskari. Askari akaja mmoja pale, akachukua lile begi na yule kijana. Kwa sababu nilimueleza kwamba dawa ameziweka, na wakati tumekaa pale kila mtu amekaa kwenye kiti chake. Yule kijana alichana ile dawa akaitia kwenye begi lake ile rasket. Kwa yule askari ndo akachukua rasket akaamua kumwaga. Alivomwaga Mudi, tulikutana na misokoto ya bangi ya kutosha. Na ushahidi upo. Maana tulizipiga picha. Askari akasema, Gekul, mbona huyu kijana unamfunga? Unafahamu madawa ya kulevya hayana dhamana. Huyu achilie mbali hii dawa ambayo anataka kukuwekea, mbona ana kesi yake binafsi ya kumfunga? Akamuuliza, unavuta bangi? Akasema ndio mimi navuta. Kumbuka mimi sikuwa peke yangu. Alafu sawa, wakati huo naingiza chupa, yeye anasema tulikuwa tunamuingizia, namuingizia mimi chupa, mimi nimemuingizia. Hivi wale wanaume wote muangalie mwanaume mwenzao anaingiziwa chupa ya kwanza inaingia, ya pili, ya tatu, wasizuie hata hiyo mikono.
Wewe naibu waziri hapo wa sheria, kiongozi wa serikali.
Hivi kiongozi wa serikali anafanya kitu kama hicho, huwezi kunizuia dada, samahani, hicho unachokifanya sio sahihi.
Wakati napata ugali wangu kupitia wewe.
Kabisa. Basi utakuwa wewe sio muungwana na huna dini.
Yaani mimi nategemea kupata hela kutoka kwako.
Kwa hiyo mimi hata ukiniona saizi nafanya shughuli mbaya, huwezi ukanizuia kiubinadamu tu kwa sababu unategemea nitakulipa mshahara. Hapana brother, miili yetu hii imeumbiwa na hofu ya Mungu. Watu watano wangejitokeza hata wawili kunizuia. Haiwezekani. Ni maneno ya kupikwa. Alafu hebu pata picha. Hivi unafahamu upana wa chupa wa bia?
Ndio nafahamu.
Hebu naomba wakati unanihoji baadaye ukachukue chupa ya bia uwaonyeshe Watanzania, alafu zipange nne. Kwamba huyo jamaa ndo anachoongea, ameingiziwa ya kwanza ikazama, ya pili ikazama, ya tatu ikazama, ya nne haijagusa figo, moyo wala ini. Yuko mzima wa afya, anatembea. Siku ya pili yuko na wale mawakili wa Chadema wanachapa lapa, wako barabarani. Huyo jamaa basi atakuwa na shida kubwa sana. Hata angekuwa ni mtu aliyekubuhu anafanya mambo hayo, asingefikia hatua hiyo. Tuongee ukweli, ni kitu hakiwezekani. Hata ungesema ameshazoea ndo mchezo wake, labda kuingizia hizo chupa, huenda basi huyo atakuwa sio binadamu, hana utumbo. Huwezi kupanga chupa eti amezikalia, zingefika kwenye utosi na angekufa hapo hapo. Mimi nawashangaa watu ambao wanashindwa kufanya analysis. Mtu ameandika kwenye PF3 kabisa, nimeingiziwa chupa 4 za bia zimepenya kwenye mwili wangu zikaingia humo ndani. Haya, alizitoaje? Daktari yupi alifanya operation akazitoa? Na kwa nini amekuwa hai mpaka leo? Na kwa nini ule daktari aliandika no bruises, no injuries, no discharge, action not done? Mtambo haujaguswa. Yuko mzima, mashine haijaguswa. PF3 ya daktari imeandika hivyo. Tarehe 14 walivyoenda polisi wakachukua tena hiyo PF3. Walichukua baada ya mimi kuwapeleka tarehe 11, 12, 13 walivyotoka. Wakaenda wakatengeneza genge la wanasiasa. Umesikia klipu ya mdogo wangu Ima kwamba kuna genge, kamati imeundwa ya kumchafua Paulina, akose unaibu waziri, akose ubunge na afungwe miaka 30 jela. Hilo genge lilitaka milioni 5 mdogo wangu awatumie ili Ima azime hiyo kamati awape hela wasitoe hiyo clip. Lengo lao tunakuja kujua kumbe walitaka ndugu zangu wote waonekane wameshiriki kuzima tukio la dada yao ili tufungwe tuonekane tufanye hilo tukio. Akosekane hata kunidhamini. Wale watu kimsingi ni wauaji waliotengeneza hilo tukio. Kwa sababu walitaka kuangamiza familia nzima ya kwangu. Kwa hiyo si tulimpeleka polisi, askari alivyokuja akazoa begi lake
Kiwa nakuta na hizo bangi
sahihi, wakampeleka polisi. Mimi kaenda kupumzika. Kufupisha tu, siku ya pili nikaitwa na OCD. OCD akawaita wale vijana mbele yangu, Akasema, "Mheshimiwa Mbunge, kuna tukio limekupata nasikia hapo hotelini. Je, hichi nachokisikia ni kweli?" Nikasema ndio. Mimi maelezo alioniambia afande OCD ni haya. Hebu na wewe waulize, muulize na OCCID maelezo yao waliotoa ni yapi. Wakakiri kabisa yule mama kawatuma. Kwani tunamumunya maneno?
Wewe vijana walikwambia wametumwa na maneno waliokuja nayo ni lengo la kukuua. Wewe binafsi wakati unaiuliza mamlaka, na wewe binafsi umefanya nini mpaka leo?
Mimi
Wewe unazioji mamlaka kwamba kwa nini mpaka leo yuko nje na maelezo yalichukuliwa kwa vijana wale na jeshi la polisi. Wewe binafsi.
Kwanza Kwanza naomba nikwambie tu, wala hata sihoji mamlaka. Mimi maelezo yangu yalienda tarehe 11 kuwaripoti wale vijana. Wale vijana wakatengeneza tukio tarehe 14, siku 4 baada, si ndio? Watu wakaanza kukimbizana na tukio la tarehe 14, watu kufungua kesi ya kwamba wamelawitiwa, wameacha tukio la tarehe 11 ambalo limekuwa reported police la mimi kutaka kudhuriwa. Haya mambo mawili lazima tuyaweke wazi. Haya mambo mawili. Maanake wale vijana walikuwa hapa kimkakati kunidhuru. Baada ya hapo tarehe 14 ndo wakaanza kutengeneza klipu ya kujificha kwamba tunatuhumiwa kwa tukio la kumdhuru naibu waziri afe. Kwa hiyo bora tutengeneze kitu kingine kwa blackmail watu huko wakimbizane na jambo ambalo
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.